Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Ni muda mrefu nimewamisi sana na imani hata nyinyi mmenimisi sana. Ni muda mrefu hatujafanya video za sabuni. Leo nimekuja kuletea mrejesho. Kama hujajiunga na darasa letu la sabuni za mche, darasa letu ni hili hapo, lina wanafunzi zaidi ya 400 na kitu hivi wamejiunga kwenye hilo darasa la sabuni za mche, mche magadi na mche kama jamaa. Kama hujajiunga nitafute kwa WhatsApp, nitakupa mwongozo wa namna ya kujifunza. Leo nakwenda kuzungumzia kiwanda kimoja cha sabuni cha vijana kama hawa unavyoona hapa, wa hawa ambao wanakata sabuni zao kama hivyo unavyoona hapa. Hawa ni wanafunzi wetu walijiunga kwenye darasa letu la sabuni, sasa ni wazalishaji wakubwa, wanauza jumla na rejareja. Hawa vijana kutoka Mwanza moja, wanakuita Rock City Mwanza. Kwa hiyo sera yetu ya mafanikio ni kuchukua vitu vya kawaida na kuvifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Hawa vijana wanazalisha sabuni, wamemaliza chuo, kazi yao kubwa kuzalisha sabuni na kuziuza. Kwa hiyo wanauza jumla na reja reja. Kazi zao kama unavyoziona hizo, unaona hizo sabuni hizi hapo ziko nyingi hapa. Hapa wanaonyesha namna wao wanavyokata, wanakata slice afu ile makato ya ufupi wanatumia kukata na hicho kifaa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinafanyika. Hii ndio mirejesho ya wanafunzi darasani, na huyu alinitumia darasani akaniambia, Mwalimu Saranga, sisi sasa tumefikia huku na tunazalisha sabuni kwa wingi sana. Nadhani unaona katoni kama hapo unavyoziona hizo, hizo ndo katoni zao. Hawa kazi yao kutengeneza sabuni, wamejiajiri kwa sababu ya kutengeneza sabuni. Kwa hiyo usisubiri hadi mtu akwambie fanya hiki, fanya hiki. Amua wewe leo unafanya kitu gani ambacho kitakupa manufaa na kitakulipa na kitakupa manufaa zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribisha kwenye darasa letu la WhatsApp. Utajifunza mambo mbalimbali kuhusu sabuni, mambo ya kuzingatia kuhusu sabuni, sababu ambazo zinafanya kwa nini watu wengine wanatengeneza sabuni na kuna wengine hawatengenezi, wanasema sabuni hazina faida. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga, tunakufundisha misingi mbalimbali ya kutengeneza sabuni na mambo ya kuzingatia, vitu gani vya kuviepuka ili utengeneze sabuni mzuri na vitu gani vya kufuata ili uweze kupata faida mzuri. Hatufanyi tu, umeona? Hatufanyi tu, hatutengenezi tu kwa sababu ya kuwafurahisha majirani kwamba fulani anatengeneza sabuni, Yasini anatengeneza sabuni, nani Jackson anatengeneza sabuni. Tunatengeneza kwa ajili ya kupata faida. Tunasaidia jamii watumie sabuni zetu, ila na sisi tujipatie kipato ambacho kitatusaidia kwenye uzalishaji na ambacho kitatusaidia kuhudumia familia zetu. Ama jamaa wanajiita JBK Soap, umeona kama hivyo hapo. Hawa wanajiita JBK Soap, ni muunganiko wa wao, wanajua hapo jinsi gani wameunganisha hayo majina yao. Nikaona hii video niichukue niingize sauti ili na wewe uone namna gani watu wengine wanafanya na vitu gani vya kuzingatia unavyotaka kufanya. Umeona, usije ukakaa ukasema mi bado, mi bado, bado, muda huwezi kukusubiri. Kwa hiyo wakati wako wa kufanya au wa kutengeneza sabuni kwa usaini huu. Tutafute WhatsApp, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira, ili uje kujifunza namna ya kutengeneza sabuni. Umeona? Hapo anaongea kwamba hii sabuni inakatwa hivi, inakatwa hivi. Tunapatikana Mwanza, Igoma, wapi popote pale tunakuletea sabuni. Kwa hiyo karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Mimi nikutakie siku njema na imani umependa mrejesho. Hebu comment hapo Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Kasulu Kigoma, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Kitaya Mtwara, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Tunduma, Kolkata India, au na kuangalia kutoka Miami Marekani. Wewe andika kwenye comment hapo, mimi nitapitia na kuweka like hapo na nitakwambia na mimi Mwalimu Saranga najibu comment nikiwa wapi. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.